Ishi hapa karibu vile imekuwa ikiwa affect.
Zaidi ya wakulima 1,000 katika kaunti ya Kwale wanapokea mafunzo ya kilimo kisichotumia kemikali na badala yake kutumia mbinu za kiasili za mbolea na kupambana na magonjwa ya wadudu. Kilimo hicho kinachoendelezwa maeneo ya Matuga, Msambweni na Lungalunga kinalenga vijana ili kuwarai kukumbatia teknolojia endelevu za kilimo na vilevile kwa malengo ya kukabili ukosefu wa ajira na kuimarisha utoshelevu wa chakula.
Nikueleza tu majina ni
Ukulima ambao tunaweka kwa mafunzo haya ni kwanza tupate chakula, alafu baada ya kupata chakula tuwe na fedha mfukoni, na wakati tumepata fedha tutakuwa na njia za kujikimu katika maisha. Ukulima wa kitambo ulikuwa unatumia nguvu nyingi, lakini ingawaje wakati huo mashamba yao yalikuwa na rutuba ya kutosha. Ukulima wa sasa mashamba yetu hayana rutuba.
Pia ile mbolea ambayo iko pale ndani, wakati tunatengeneza tunaweka mbolea ambayo inatokana na majani pamoja na vinyesi kutoka kwa mifugo, mbolea asilia ambayo ina madhara kwa mchanga, ili pia iweze kupatia mimea rutuba ambayo inahitajika na kusaidia mmea kushikilia maji.
Na tofauti kwa sababu kama ni maji, kama ni mboga kama vile tunapanda sehemu ndogo, lakini utapata mavuno mengi. Kwa mfano utachimba shimo na utapanda miche yako mingi yenyewe ya mboga, alafu pia inakuwa na maji muda mrefu.
Kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali, teknolojia mzuri ambazo zinastahimili katika maeneo kama haya, tunaweza kuzalisha chakula ambacho ni bora. Vijana wakifanyia pamoja, wakijiunga kwa vikundi, wataweza kuzalisha vyakula vingi na
Kutoka Kwale tuelekee Kitale ambapo wakazi wa mji wa Kitale na viunga vyake huenda wakapata huduma bora.